إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعم، طبعا leo tumekusudia na biidhnillahi taala Allah ametupa taufik, ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Mei sawa na mwezi 17 Dhulqaada, tunaanza kusoma kitabu kipya kinaitwa Ujubu I'fa'i Lihya wa Tahrimu Halqaha. Kitabu hiki ni mbadala kitabu al-ilm ambayo tulisema kwamba tutakiacha kutokana na urefu wake. Kwa hiyo tukachagua, Allah ametupa taufiki ya kwamba tusome kitabu hiki. Naam, baada ya utangulizi huo, kwanza ningependa tuelewe ya kwamba katika masala ya vitabu haya kunakuwa na mzunguko wa vitabu vingi ambao vinazungumzia jambo hili moja. Kwa hiyo suala la wajibu wa kufuga ndevu na ni haramu kunyoa, swala hili limeshatungiwa vitabu vingi na mashaikh mbalimbali. Kwa hiyo labda ningependa tuanze na hilo kwamba ujue kwamba kuna baadhi ya vitabu tayari vimeshatungwa kuhusu maudhui haya, sio kama na kitabu hiki ndo kipya ndo cha kwanza. Kwa wale wenye vitabu kama watakuwa na nuskha kama ya kwangu hii, takriban zote nuskha ni sawa, yani hakuna tofauti yoyote, isipokuwa kuna vingine vimekuwa vidogo tu. Fungueni ukarasa wa 39, ukarasa 39 kwa wale wenye vitabu tayari, ukarasa 39 ambao ni mwisho kabisa, mwisho mwisho. Anasema alkutubu almuallifatu fil mawdu, yani vitabu ambavyo vilivyotungwa fil mawdu, katika topic hii ya kufuga ndevu kwamba ni jambo la wajibu na kunyoa ni haramu. Kutubu ulifat fil lihya, vitabu vilivyotungwa kuhusu ndevu viko 17. Kuna kitabu ismu kitabu Tahrimu Halq al-Liha, kimetungwa na Sheikh Abdurrahman bin Muhammad bin Qasim Al-Asimi Al-Hanbali. Kuna kitabu kinaitwa Ujubu Ifa'i al-Lihya wa Tahrimu Halqaha wa Taqsiriha, kimetungwa na Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah. Kuna kitabu kinaitwa Ma Ba'dh al-Kuttab fi Bayani Hukm Ifa'i al-Lihya wa Khabar al-Ahadi, kimetungwa vile vile na Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah ibn Baz rahimahullah. Kuna kitabu vile vile Al-lihyatu fi nadhar ad-din ashara ilaiha fi adabi zafaf, kimetungwa na Sheikh Al-Albani rahimahullah. Yani ukienda katika kitabu kinaitwa Adabu Zafaf, Al-Albani rahimahullah amegusia kuhusu masala ya kufuga ndevu. Ar-raddu ala man ajaza tahdhibu al-lihya. Ar-raddu ni radi hii sasa kwa yule ambaye anayeruhusu nini tahdhib al-lihya. Tahdhib kwa maana kupunguza ndevu au kuzifanyia ile trimming. Al-Sheikh Al-Allama Hamud bin Abdullah bin Hamud At-Tawjiri. Chengine ni ujubu ifa al-lihya, Al-Sheikh Muhammad bin Zakaria Al-Kahandahlawi. Chengine ni Shamsu Dhuha fi ifa'i al-liha, kimetungwa na Sheikh Abdul Sattar Ad-Dahlawi Al-Pakistani Al-Muhaddith As-Salafi رئيس جماعة غرباء أهل الحديث بباكستان. Chengine ni Hukmu Din fi Lihyati wat-Tadkhin, kimetungwa na Ali bin Hassan bin Ali Abdul Hamid Al-Halabi, lakini huyu shekhe amejeruhiwa. Chengine ni Aljami'u fi Ahkami Lihya, kimetungwa na Sheikh Ali bin Ahmad bin Hassan Ar-Razihi. Chengine kimetungwa na kinaitwa Ishraqatu Uli Nuha fi Hukmi al-Akhdh min al-Liha, kimetungwa na Abu Abdussalam Hassan bin Qasim Ar-Rami. Waraddu ala Shams ad-Duha fi Hukm al-Akhdh min al-Liha li Sadiq al-Baydani. Chengine Adilatu Tahrim Halq al-Lihya, hiki na kinachofuatia Al-Lihyatu Limadha ni kilahuma, yani vyote vitabu viwili hivyo li Muhammad bin Ahmad bin Ismail al-Muqaddam, wa huwa ikhtisar. Chengine ni Al-Ijaz wal-Arad fi I'fa'i al-Lihya Fard, kimetungwa na jamuhu, yani jamuhu wa a'addahu Abu Dujanat. Chengine ni Tanbihu dhawil uqul bi anna al-liha min as-sunan ar-rasul, kimetungwa na Abu Muhammad Ismail bin Marshud ibn Ibrahim ar-Ramihi. Chengine ni Iqamatu al-Hujja bidhikri adillati wujubi ifa'i al-lihya wa yaliha fatawa, kimetungwa na Abdullah bin Jarillah bin Ibrahim ala Jarullah. Chengine ni Al-Muntaqa fi Ifa'i al-Liha Fawz al-Athari, na kitabu cha 17 ni Al-Lihyatu Dirasatu Hadithiyatu wa Fiqhiyya Abdullah bin Yusuf al-Jadi'i. Kwa hiyo vitabu ambavyo vinazungumzia maudhui haya viko hapa kama 17 na pengine viko vingine havijaorodheshwa. Kwa ungependa uelewe tu kwamba kitabu hiki tunasoma leo sio kwamba ndo kitabu cha mwanzo au ndo hichi hichi, viko vitabu vingine mbalimbali ambavyo mtu anaweza akafanya reference juu ya maudhui au kitabu hiki. Kwa hiyo utaratibu wa kusoma kitabu chetu itakuwa ni kusoma neno kwa neno, mstari kwa mstari, peji kwa peji mpaka tunamaliza. Leo tutaingia katika maeneo mawili ambayo tutasema ni mukaddima, introduction, kabla hatujaingia katika kitabu chenyewe. Mukaddima wa kwanza ni tunataka tumjue nani huyu mtunzi wa kitabu hiki. Kwa hiyo tutabidi tusome kidogo biography yake, tusome biography yake kwamba ni nani. Na ni vizuri kabisa kitabu chochote utaka kusoma uelewe kitabu hiki amekitunga nani na huyu nani ni nani. Na ndio maana ulama wa kisalaf wanatuhimiza sana, unapotaka kusoma kitabu basi chagua kitabu ambacho kilichokuwa na kilichotungwa na mwanazuoni thiqa, mwanazuoni ambaye ana manhaji ya salafu saleh. Kwa hiyo tutaanza kwa ufupi kuangalia tarjama, yani biography ya mtunzi wa kitabu hiki. Mtunzi wa kitabu hiki ni Al-Sheikh Al-Allama Abi Ibrahim Muhammad bin Abdul Wahhab Al-Wusabi Al-Abdali. Jina lake hata nje hapo katika cover ya kitabu utalifuatilia utaona limeandikwa hivyo hivyo, ni Abu Ibrahim Muhammad bin Abdul Wahhab Al-Wusabi Al-Abdali. Jina lake na kunasibisha kwake, kwani kwa nini akawa aitwa hivyo? Amenasibishwa kwamba yeye ni Al-Wusabi, na neno Al-Wusabi ni nisbatu ila usabi al-asfal au usabi as-safil, yatamkwa kwa dhamma Al-Wusabi na sio Al-Wasabi. Nafikiri wengi watakuwa wakisoma wanasoma Al-Wasabi, lakini yatamkwa Al-Wusabi, wau inatiwa dhamma. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu ndiyo nasaba yake. Na hii neno Usabi ni jina ambalo liko katika ardhi ya Yemen. Linapatikaniwaje? Ni jina la mkoa, kama mfano vile kusema mkoa wa Arusha au wilaya fulani. Sasa Yemen katika sehemu moja inaitwa Dhammar, kuna hii eneo linaitwa Al-Usabi, na Al-Usabi hii kuna Usabi ambayo iko chini na Usabi iko juu. Kwa hiyo hii inaitwa Usabi Al-Asfal, yani Usabi ya chini. Neno hili ni neno ambalo ndiyo asili. Ukisikia shekhe Al-Usabi, ina maana huko Yemen kuna sehemu inaitwa Dhammar, mkoa. Sasa katika huo mkoa kuna eneo linaitwa Al-Usabi, hapa ndipo alipozaliwa huyu shekhe. Kwa mara nyingi tunasema kitabu hichi kimetungwa na Shekhe Al-Usabi. Nafikiri hii ni very common kwamba asili ya yule shekhe alipozaliwa ndiyo yaangukia lile jina lake la mwisho. Mfano, tukisoma biography za mashekhe wengi, Al-Imam At-Tirmidhi, Imam At-Tirmidhi amezaliwa katika eneo linaloitwa Tirmiz katika mji wa Uzbekistan. Imam Bukhari amezaliwa katika mji unaitwa Bukhara au Warusi wanaita Buchara, katika mji huu au nchi hii ya Uzbekistan. Au ukisema al-Imam an-Nawawi, Imam an-Nawawi amezaliwa katika sehemu inaitwa Nawa ambayo iko karibu na Damascus, Syria. Ukisema al-Imam Tahawi, al-Imam Tahawi amezaliwa katika eneo moja inaitwa Taha, liko katika Upper Nile katika Egypt. Al-Imam Al-Sheikh Al-Allama Al-Muhaddith Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, huyu amezaliwa katika nchi inaitwa Albania. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo jina la Al-Usabi, mtunzi wa kitabu hiki, amenasibishwa kutokana na sehemu inaitwa Usabu Al-Asfal. Amezaliwa mwaka ule mauludi huu amezaliwa mwaka 1376, hii tutasema ni hijiria, ama miladia ni mwaka 1956. Amezaliwa mwaka 1956 miladia na mwaka 1376 hijiria. Shekhe huyu alianza kusoma kwa kuandika, yani hat, na vile vile walqiraa, kusoma, walkitaba, na kitaba, na wahafadha min alquran alkarim, akahifadhi Qurani yote ala yadi walidihi, chini ya usimamizi wa baba yake mzazi. Kwa ina maana alihifadhi Qurani kwa baba yake mzazi.
Na thumma, kisha rahala ila ardhi alharamain, akaenda moja kwa moja katika ardhi ya alharamain. Tukisema ardhi alharamain kwa maana ni Makka na Madina. Na hapo basi wadarasa fi dari alhadithi, akasoma katika darul hadithi fi almadinati an-nabawiyya 5 sinin, kwa muda wa miaka 5, kuanzia mwaka 1392 yani hijiria mpaka mwaka 1396 hijiria, 5 years akawa amesoma katika darul hadithi fil madinati an-nabawiyya. Baada ya kumaliza hapo, thumma tahawala ila mahdi al-haram al-makki, akasafiri sasa kutoka Madina ambapo alikaa miaka 5 katika darul hadith, akaenda zake Makka, na hapo akasoma fi sanataini, kwa muda wa miaka 2, mwaka 1397 Hijiria mpaka mwaka 1398 Hijiria. Kisha thumma rajaa ila baladihi Wusab, alipokuwa amemaliza mzunguko huu akarudi katika mji wake wa Wusab, na alipofika huko waqama da'wa, akasimamisha da'wa, kwa maana akafanya da'wa ya tauhid. Na hili ni jambo ambalo tunalisisitiza mara nyingi kwamba wanafunzi wengi wanakuja kusoma katika marakiz ambazo zipo Dar es Salaam, baadaye hawarudi, wanabakia katika mji huu wa Dar es Salaam, wanatangatanga kutafuta maisha. Kumbe maskini hawakujua nini lengo lao la kuja Dar es Salaam kusoma. Wengi tu tunawaona, wengine madereva bodaboda, sasa huyu sikamaliza sana, huyu mutawasisi. Angalieni mashekhe hawa, baada ya kusoma, thumma rajaa ila baladihi Usab, akarudi kijijini kwao mji wake Usab, na akaanza wakama da'wata, kusimamisha kueneza da'watu tauhid. Na katika mwaka wa fi ami 1408 Hijiria vile vile alikwenda Al-Hudaida. Al-Hudaida alikwenda huko baada ya kutoka, yani baada ya kukaa nyumbani kwao kufanya da'wa. Kisha katika mwaka 1800 na Hijiria rahala ila Sheikh Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i rahimahullah fi Dammaj, akasafiri akaenda sasa kwa Sheikh Muqbil katika mji wa Damaj, na akawa huko ni nahu 4 sanawat, kiasi cha miaka 4 akakaa Damaj. Kisha bwana huyu akasoma kwa Sheikh Muqbili vitabu vingi, al-kutubu talia, mfano akasoma Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, Tafsir Ibn Kathir na vitabu vingine mbalimbali, kitabu Sunna li Abdullah ibn Imam Ahmad. Almuhim, ile ukiangalia mzunguko wake ni kusoma tu, kusoma tu, kusoma tu. Hakukuwa na mipaka kwamba asoma mpaka amefika katika marhala fulani alafu basi ameshasoma, amemaliza thanawi. Hawa mashekhe wanatupa mfano, kumbe elimu ni pana, unasoma tu, wewe unasoma tu, unaenda kwa shekhe huyu, unaenda kwa shekhe huyu, unaenda kwa shekhe huyu, na sio kwamba kuiwekea elimu mipaka au marahil katika kiasi hicho. Kisha katika miongoni mwa mambo ambayo aliofaidika kwa Sheikh Muqbil, Sheikh Muqbil allamahu, alimfundisha al-ifta, yani Sheikh Muqbil rahimahullah alimfundisha Sheikh Al-Usabi masala ya fatawa, namna gani ya kutoa fatwa na kujibu maswala mbalimbali amaliyan, katika hali ambayo ya kivitendo. Faqad kana yuqimuhu ba'da kathiri min al-muhadarati liijabati ala al-as'ila as-sa'ilin. Mara nyingi Sheikh Muqbil alikuwa katika mihadhara yake, anapokwenda kutoa mihadhara katika maeneo mbalimbali, misikiti mbalimbali, basi wakati wa masuala anamsimamisha Sheikh Al-Usabi, msimama jibu, wa Sheikh Muqbil yasma, na Sheikh Muqbil anasikiliza. Kwa hiyo akitokea mtu na swala, Sheikh mimi nauliza, Kwani hizi rakaa mbili za alfajiri ndio hizo hizo ndio rakaa mbili ambazo kwa hivyo Sheikh Muqbil anamwambia Sheikh Al-Wasabi, kum jib, simama mjibu. Anajibu Sheikh anasikiliza, kama kuna marekebisho anaweza kumwambia jambo hapo umekosea. Sasa huu ndio mfumo ambao elimu leo hii tuliokuwa nayo tunaringa nayo hii ya vitabu hivi na mashekhe hawa, kumbe walikuja katika, walichipuka katika mfumo huu. Anakuwa mtu under supervision ya shekhe wake, atazamwa na ahakikiwa na shekhe wake, ndio baadaye anaambiwa sasa hawa nenda. Lakini leo bil asif shadid ni kwamba kila mtu ana TV online, yuko nyumbani kwake rekodi. Hapa pana swala anauliza, swala hili ni swala ambalo litakuwa, kisha anarusha shekhe naye online. Nani shekhe wako? Nani alikupa tazkia? Mashekhe kama hawa ni kwamba wameweza kujibu maswala mbele ya shekhe mwingine mkubwa. Hili ni jambo ambalo taban limepotea kwa sasa, twasikitika sana. Kila mtu amekuwa ni shekhe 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 shekhe. Anasema miongoni mwa tarjama yake ni wa amma durusu allati kana yudarrisuha tulabi bidamaj. Sheikh Al-Wasabi alikuwa sasa ana kazi ya kufundisha Damaj. Miongoni mwa darasa alizokuwa akitoa akifundisha, mfano Sharh al-Aqidatu at-Tahawiyya, Ar-Risalatu lishafi'i, Irwa al-Ghalil lil-Albani na vitabu mengine mbalimbali, sharh ya Durar al-Bahiyya li Imamu Shaukani na vitabu vingine. Wa fi athnai, katika mwaka wa 1412 Hijiria, intaqala ila madinati al-Hudaida, akasafiri tena akarudi katika mji ambao tuliona kwamba alikwenda alikaa kama miaka miwili. Sheikh Al-Wasabi ametunga vitabu vingi, miongoni mwa hivyo ni Al-Qawl al-Mufid fi Adillati at-Tauhid, ni kitabu mashuhuri kinazungumzia mambo ya tauhidi kizuri kabisa, na Al-Qawl al-Mardi fi Umrati al-Makki, na chingine Al-Jawhari fi adadi darajati al-minbar, Al-Jawhar fi darajati fi adadi darajati al-minbar, yani anazungumzia kitabu kizima kuhusu hizi daraja za mimbar, ambapo daraja ya mimbar Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni thalathatu darajat, ina 3 steps, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hii ndio sunna. Kwa hiyo ukienda msikiti wote ukikuta jimembari hilo, basi hiyo membari ni khalif, imekhalifu sunna. Na kwamba msikiti ambao utakuwa na membari kama hii mnavyoona hapa, tumeziba hapa, mnaona hii sio membari, hili ni jukwaa. Membari ni hii 1 2 3. Kwa hivyo Sheikh Al-Wasabi alitunga kitabu chenye kuelezea habari ya membari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatunga vile vile Al-Qawlu as-Sawabu fi hukm al-mihrab, masala haya ya mihrab. Akatunga vile vile Tuhfatu al-Arib bima jaa fi al-asa lil-khatib, kuhusu masala ya fimbo ya anopanda nayo khatibu katika mimbar. Kuna khilafu kubwa kwamba je, ni jambo ambalo lilokuwa mtume alikuwa akipanda na fimbo katika mimbar? Dibeti kubwa. Kwa hiyo shekhe akatunga katika kitabu hiko akaelezea. Kitabu chingine ni La ilaha illa Allah, maanaha wa shurutuha na arkanuha na vitu kama hivyo na waqiduha. Na chingine ni hicho ambacho unacho wewe mkononi hapo. Kitabu chingine ni hicho ambacho unacho wewe mkononi mwako mwanafunzi au mtu ambaye asikiliza darasa hili, basi hicho kitabu kinachosomeshwa ndicho miongoni mwa vitabu ambavyo alivyotunga shekhe. Almuhimu, hii ni baadhi ya tarjama yake, na miongoni mwa mashekhe zake mashaikhuhu amesoma Sheikh Al-Wasabi rahimahullah Kwa Ibn Baz, amesoma kwa Al-Albani, Ibn Uthaymeen, Sheikh Muqbil, amesoma vile vile kwa Sheikh Bakr bin Abdullah bin Abu Zaid, amesoma vile vile kwa Sheikh Abu Bakar Jabir Al-Jazairi na mashekhe wengine. Sheikh Al-Usabi amekufa mwaka 1436 ambao ni sawa na mwaka 2015. Kwa hivyo ameishi kiasi cha umri wa miaka 59. Hii ndiyo biography fupi ya mtunzi wa kitabu hiki. Naam. Sasa tunaingia sehemu ya pili. Kwa wale wenye vitabu, fungueni ukarasa nambari 6. Ukarasa nambari 6, Shekhe ameandika faida. Faida, yani kabla hajaenda kwenye chapter akatanguliza faida. Akasema ijtamaa fi lihyati anna Rasul sallallahu alaihi wasallam. Neno ijtamaa kwa maana kama ukisikia kwamba ni hii ni ijma ya ulama, maana yake nini? Maana yake ni kwamba walivyokubaliana wanazuoni. Kwa hiyo hapa akusudia kufahamisha kwamba kuna mambo yamekubalika na wanazuoni wote, tena salafu wote, kuhusu ndevu, fi lihya, kuhusu ndevu, maudhui ya ndevu, ijtama, imekubalika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna Rasulullah sallam ijtamaa fi lihya, imekubalika ni jambo ambalo kuna ijmaa fi lihya, kuhusu ndevu, kwamba Mtume, anna Rasulullah sallam, kwamba Mtume kuna mambo manne. La kwanza, amara biifaiha, bwana Mtume amara, ameamrisha zifugwe ndevu, biifaiha. Ili ni ijmaa, hakuna ambaye alopinga kwamba Mtume hakuamrisha kufuga ndevu. Pili, yani ya kwanza ni amara biifaiha, bwana Mtume ameamrisha kufugwa kwa ndevu, yani wanaume wafuge ndevu. La pili, tabaqaha fi nafsihi, yani yeye Mtume saw salam akawa amelipractice yeye mwenyewe, amelitekeleza. Tabaqaha, amefanya jambo hili kwa maana ameliingiza katika vitendo, sio theory, katika vitendo yeye mwenyewe bwana Mtume saw salam, fi nafsihi, nafsi yake bwana Mtume alifuga ndevu, ameamrisha, lakini wakati huo huo yeye mwenyewe ile aliloamrisha amelitekeleza. Na tutakuja kuona katika baadhi ya faslu ataeleza huku ndevu za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikoje, atazifafanua huku ndevu za Mtume zilikuwaje. Kwa hivyo tabaqaha fi nafsihi, kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amepractice mwenyewe katika jambo hili, amelitekeleza mwenyewe katika swala la kufuga ndevu. Tatu, aqarra sahabata ala ifaiha, yani Rasulullah amewakubalia, hakuwakataza maswahaba juu ya ifaiha, kuzifuga ndevu. Ifaiha, kuzifuga ndevu ya bwana Mtume aqarra. Hii katika ukisoma nini maana sunna, inakuja tafsiri sunna ma udhifa ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kisha au takrir. Maana takrir, takrir ni jambo ambalo limefanywa mbele ya masahaba, yani masahaba wamelifanya jambo mbele yake bwana Mtume sallam hakukataza, inaitwa takrir. Kwa hivyo hii inakuwa ni sunna. Kwa bwana Mtume sallam aliwaona masahaba wanafuga ndevu na akalipokea, kwa maana ya kwamba akakubali na kukubali. Mara nyingi wanasema wanazuoni takriri ni asukut, kwamba hakucomment kitu. Kwa hivyo naam, jambo lile imetiki kwamba ni sunna. Kwa hivyo aqarra as-sahabat, kwamba kule kukiri kwake bwana Mtume kwa masahaba kwamba walikuwa na ndevu, na tutakuja kuona Shekhe ameweka mlango maalum juu ya ndevu za masahaba, ndevu za masahaba. Na jambo la nne ni ankara ala man halaqaha, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekemea hilo, amemkemea yule ambaye man halaqaha, mwenye kuzinyoa. Ankara, amekemea au amepinga, amekataza yule ambaye ala man halaqaha, mwenye kuzinyoa. Na huu vile vile tutakuja kuona mlango maalum ambapo Sheikh atauelezea juu ya makatazo yalokuja ya kunyoa ndevu. Bwana Mtume amekataza kabisa tusinyoe ndevu wanaume. Kwa hivyo hii ni faida ambayo Sheikh ameitanguliza katika kitabu hiki. Ijtamaa fi lihyati anna Rasulullah sallam, imekubalika ya kwamba kuhusu ndevu kwamba Mtume sallam amara bi'ifaiha, ameamrisha zifugwe ndevu. Pili, tabaqaha fi nafsihi, yeye mwenyewe Bwana Mtume alitekeleza hilo mwenyewe akafuga ndevu. Tatu, aqarra sahabata, Bwana Mtume aliwakiri masahaba ala ifaiha, juu ya suala la kufuga ndevu. Na nne, Bwana Mtume amemkemea na kumkataza yule ambaye mwenye kunyoa, man halaqaha. Kwa hivyo hizi ni faida ambazo shekhe amezielezea, ni muhimu, ambacho ndio kitabu chenyewe chote kinalenga mahala hapa, mambo haya manne.